Katika hotuba kwa taifa, Rais ameamurisha katika kipindi cha majuma mawili Wizara ya Kilimo kuchapisha sheria mpya ambazo zitawazuia wasiokuwa wakulima majani chai dhidi ya kushiriki biashara ya uuzaji majani chai kama ilivyo kwa sasa, na hivyo kuwasaidia wakulima kupata faida.
And indeed, the entire marketing of tea will require to be restructured if we are to get and to assure our farmers get more revenue from their tea sales. I further direct the Ministry of Agriculture to immediately explore the option of KTDA paying farmers no less than 50% of their deliveries as monthly payments, with the balance being paid as annual bonus.
Aidha, kuhusu biashara ya maziwa, Uhuru ameagiza kutozwa asilimia 16 kwa maziwa yoyote yanayoagizwa kutoka nje ya mataifa ya Afrika Mashariki.
I have directed the National Treasury to release 500 million shillings to the new KCC to purchase excess milk from farmers and to convert this milk into powder for future use.
Vilevile ni afueni kwa wote wanaofanya biashara ndogo ndogo baada ya Rais Uhuru kuamurisha Benki Kuu ya Kenya inahakikisha kuwa wafanyabiashara hao hawajanyanyaswa na benki zinazowapatia mikopo.
I have directed that the National Treasury release 300 million shillings to the Micro and Small Enterprise Authority for the construction of cold storage and processing facilities in Meru, Nyandarua, and Kisii. 2, I have directed that the National Treasury release a further 660 million shillings to the Kenya National Trading Corporation to purchase all the excess rice from Kano Plains in Nyanza and also Mwea for onward selling to our disciplined forces, prison services, as well as to our boarding schools.
Kando na hayo, Rais Uhuru amesitisha utekelezaji wa agizo mpya la NHIF lililotolewa hadi pale wadau watakapojadili hatua mwafaka.
My administration's commitment to providing affordable health care, I am today directing the Ministry of Health to immediately halt the implementation of this proposal to allow for further consultation.
Kulingana na Rais Kenyatta, hatua hizi zitaimarisha uchumi wa taifa punde tu zitakapofanikishwa. Kimani Githuku, K24, saa 1.